Tayari kuna nafsi tatu kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambazo Ndacha hazioni. Mimi leo nitamuonesha. Maana akasema sijui kuna madaktari. Kwa Mungu hatuhitaji madaktari. Kwa Mungu inatakiwa ufunuliwe na Roho Mtakatifu ili akufunulie siri ambazo tunazifungua leo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu Ndacha. Sasa tumeona maandiko yamesema kwenye kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, alafu yanatoka maji ya uzima. Alipokuja Yesu duniani anafafanua nini kuhusu hicho kitu? Yohana sura 7.
Yohana
Sura 7 soma aya 38.
sura ya 7
Aya 38.
sura ya 7:38, kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Biblia inasema hivi katika sura ya 7:38, kitabu ni cha Yohana.
Ndio?
Samahani kidogo. Inasema hivi 7:38 Yohana. Anasema aniaminie mimi,
Yesu anasema aniaminie mimi
kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yaliyonena,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake huyu mtu amwaminie Yesu kama maandiko yanavyosema.
itatoka ndani yake.
Endelea.
38. Na neno hilo
Na neno hilo
alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
ndio Kumbe Yesu alilinena neno hilo kwamba mtu aniaminie kama maandiko yasemavyo, mito ya maji ya uzima itabubujika. Kumbe Yesu alikuwa anaongea juu ya jambo hilo, kumbe anamkusudia Roho. Na tumesoma Ufunuo sura 22 mstari wa kwanza kwamba kisha nikaona mto wa maji ya uzima ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Kumbe yale maji ya uzima ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo nafsi tatu za Mungu hata kwenye kiti cha enzi zimethibitisha na Yesu kathibitisha kwa maandiko. Ndacha huelewi wapi? Wapi hapo ambapo Ndacha huelewi? Kwa sababu tu unataka uone neno Utatu Mtakatifu ili uone kwamba ni sahihi. Jibu ni kwamba sio kweli. Nimesema kwamba ndani ya Biblia amekuwa anatoa maandiko. Paulo anasema Mungu wa baba yetu. Hizo ni baada ya Yesu kuja duniani na jinsi Yesu alivyokuwa anajieleza. Lakini hapa kwanza nimethibitisha Yesu ni Mungu Mwenyezi, wa Filipi 2:10 mpaka 11, kwa sababu kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa herufi kubwa. Ni neno hilo tu la Yesu Kristo ni Bwana kwenye Agano Jipya limeandikwa kwa herufi kubwa kukuonyesha limetoka kwenye Agano la Kale. Lakini pia nimeonyesha kwamba Yesu alipokuwa anabatizwa, Yesu Mwana, Mungu Mwana yuko pale, Roho Mtakatifu anakuja, alafu na sauti kutoka kwa Mungu Baba inakuja kukamilisha utatu. Lakini sio hivyo tu, hata Yesu anasema mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vitu vinne au viwili? Mbona ni vitatu? Yaani ukihesabu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na shida moja, mara nyingi nimemsikia Ndacha akiongea hata na walimu wenzangu wengine, huwa yeye anasema 1 jumlisha 1 jumlisha 1. Alafu anajipa majibu tatu. Kwani kila wakati 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni tatu? Na ukisema 1 mara 1 mara 1 ni ngapi? Si ni moja? Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu wako. Kwa nini uweke kujumlisha usiweke kuzidisha? Kwa nini? Kwa hiyo nimekuwa nathibitisha hapa Yesu mwenyewe ndio aliyekuja kuanza kutueleza habari za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa alisema msianze kuniambia kwenye Mwanzo 1:26. Unaogopa nini huko? Unaogopa nini? Mimi siendi Mwanzo 1:26. Mimi naenda Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo Mungu ni Elohim. Na Elohim wako wengi, lakini huyo Elohim aliyetajwa pale kwenye kitabu cha Mwanzo ni Elohim Yesu. Sio Elohim Kinabali. Maana usije ukanipeleka kusema hata wengine walikuwa na Elohim. Sawa, lakini je, ni Elohim huyu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza? Ambapo inamaanisha nini? Elohim is tunasema iko katika wingi lakini yenye maana ya umoja. Yaani plural in form but singular in meaning. Ndio maana ikasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Haisemi hapo mwanzo miungu aliumba. Hapana.
Kwa sababu ile Elohimu maana yake ndani yake ndio kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ambapo wasomaji wa Biblia, hebu tusomee Mwanzo hapo. Wasomaji wa Biblia kitabu cha Mwanzo wanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Mungu akasema. Tayari kuna vitu vitatu hapo vimeshakamilika. Asante, nimeambiwa muda wangu umeisha, nitakuja wakati wa pili. Mbarikiwe.
Huu ni mdahalo wa kielimu. Bila shaka wapenzi mmesikiliza hapa studio na kwenye Biblia Nuru ya Dunia huko na pia katika vyombo vingine vinavyorusha matangazo yetu, mmesikia hoja kutoka kwa Mwalimu Francis Ndacha na kutoka kwa Mwalimu Daniel Mwankemwa kwa dakika 30. Tumetimiza sahihi moja. Sasa nitaenda kuwapa nafasi nyingine ya dakika 15 15 ya kusherehesha hoja zao. Zingatia. Nimeona pia wengine wanauliza maswali huko. Hebu nisome kwanza, nipe kitabu kile cha Matendo 18 mstari wa 28. 18 28. Hebu nisomee.
18:28.
Inasemaje?
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Kwa hiyo mada ya kipindi kile cha mjadala wa Apolo na Wayahudi ilikuwa je, Yesu ni Kristo? Kwa hiyo wakaketi wakazungumza, wakajadili, na Apolo akawashinda kabisa kabisa, akionyesha kwamba Yesu ndiye Kristo. Na mada ya leo, je, Mungu mmoja ni nani kulingana na maandiko matakatifu au Biblia? Kwa hiyo lazima walimu wawili hawa wathibitishe kwa maneno ya maandiko, Mungu ni utatu au Mungu ni Baba kama Mwalimu Ndacha alivyobainisha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo maandiko yanaruhusu kushinda kuonyesha ukweli. Sasa mwalimu, nikupangie hizo dakika 15 upande. Na Mwankemwa bila shaka umemsikiliza. Maandiko yake pia yapitie kuonyesha kwamba amesema kweli au akasema uongo. Karibu.
Kwanza huu ndio uzuri wa mdahalo ama mjadala. Watu wawili walio na mafundisho tofauti, mtu anapewa nafasi anaongea, mwingine anaongea. Sasa mahali imefika sasa ndio utaelewa bichi na bifu. Kwanza Mwankemwa ana contradiction ya kujieleza. Kwanza alisema hivi, Yesu anasema hakuna mtu anakuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu akasema mtu anakuja kwangu. Kwa hivyo hoja yake ilikuwa pale Yesu anaposema hakuna mtu anayekuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi, yeye akamfanya Yesu kuwa yeye ndiye Baba. Alafu akimalizia akawatenganisha sasa, akasema kuna Baba, akasema kuna Mwana, akasema kuna Roho. Sasa mimi nashindwa ifundisho lako sasa ni gani? Ni Yesu ndiye Baba au kuna Baba na kuna Yesu? Confusion. Ndio naona fundisho la Trinity hakuna mtu anaweza kulitetea. Alafu nikawa nimemwekea changamoto, nikamuuliza kwa mujibu wa utatu Mungu ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho. Huyo ndiye Mungu. Nikagojea atoe andiko kama nilivyoomba. Andiko moja linalosema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Yeye akaja akatoa 28:19 Mathayo. Akasema nimeongeza la, la, jina la, jina la. Wacha nikwambie kitu moja Mwankemwa. Kiswahili kimetokana na Kiingereza ya King James Version. Sasa ninaomba nikusomee ndio usikie, sijaongeza la, la. Hebu sikia nikusomee hapa. 28 mstari wa 19 inasema hivi. Kitabu cha Mathayo. Mathayo, uko na Biblia Kiingereza Paulo?
Hapa hakuna Biblia Kiingereza.
King James Version 28:18. Wacha nisome mimi mwenyewe hapa. 19. Go therefore and teach all nations, baptize them in the name of the Father. Add, hiyo ndio inaitwa ra.
Na add the Son. Kwa hivyo Baba ana jina na Mwana ana jina. Unaona eh? Ukawabatize. Ndio unaona katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 4. Hebu soma. Wewe usije ukasema ati wale ambao walibatiza kwa jina la Yesu walielewa Yesu ndiye Baba, Mwana na Roho.
Methali 30 mstari wa 4.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 34,
Changamka. 30 mstari wa 4 Methali.
niko hapo, inasema hivi
Ehe. Inasemaje?
ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ndio.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Safi.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ehe.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Twende.
Jina lake ni nani?
Jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Si unaona? Jina, Mungu ana jina. Ndio unaona hilo jina ambalo Mungu analo. Wewe ukaja katika Wafilipi 2:11 ikasema Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndio unaona wewe unaitwa Mwankemwa. Mwankemwa ni wewe ama ni baba yako? Si wewe. Sasa tukikuita Mwankemwa umekuwa baba yako wewe. Yesu ameitwa Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndio Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu. Kwa hivyo Yesu kuitwa Yehova ni haki kwa sababu baba yake ndiye Yehova. Si anakuwa yeye ndiye Yehova, anabeba jina la baba yake. Hata mimi saa hii baba yangu anaitwa Katiba. Ndio naona kitambulisho yangu inaitwa Francis Dasha Katiba. Ukiniita Katiba nitaitika, lakini Katiba bado wako Kenya, si mimi. Mimi ni Dasha, lakini nimebeba jina la baba. Ona huyu. Hiyo ndio ile kitu inawachanganya. Alafu unakuja ukasema hivi, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona Mungu amemwaga damu. Ukasema Baba ni roho, anawezaje mwaga damu? Biblia inasema Baba hawezi kufa. Lakini Biblia inasema Yesu katika Waibrania 2 mstari wa 9 alichukua mwili ili aoje mauti. Sasa Biblia inasema Mungu ametuokoa kwa damu ya mwanawe. Sio yeye mwenyewe Mungu alikufa, alimtoa mwana akafa. The Son of God akafa kwa ajili yetu. Mungu Biblia inasema hafi, hapatikani na mauti, lakini mwanawe alikufa kwa ajili yetu. Sasa wewe ukisema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, si bado unasema alikufa? Ama nani aliokoa? Ni mwanadamu alituokoa? Fundisho la Utatu Mtakatifu achana nini nalo, halina msingi wowote wa kibiblia, halipo. Sasa wewe unakuja unatoa andiko la Mathayo 13 mstari wa 16. Unakuja unaniambia, si unaona Dasha hapo kumetajwa kuna sauti inatoka mbinguni, kuna mwana pale anabatizwa na kuna roho anakuja juu ya Yesu. Hao ni wangapi Dasha? Ni watatu. Kusema Baba, kusema Mwana, kusema Roho, huo si utatu. Utatu ni kusema hawa watatu ndio wanatekeleza Mungu moja. Ndio naona sauti ile ilitoka mbinguni ni ya Mungu na ikasema huyu ni mwanangu, haikusema huyu ni Mungu mwenzangu ama ikasema huyu ni Mungu mwana. Ona hawa watu. Hebu soma hiyo 3:16 kama tusikie hiyo sauti inasema ule Mungu mwenzangu.
3:16 Mathayo.
Hey, sauti haikusema ule Mungu mwenzangu ama yule Mungu mwana, haikusema hivyo. Alafu ile sauti haikusema huyo Mungu Roho akaja juu ya Yesu. Sauti haikusema hivyo. Sauti inasema Roho wa Mungu akaja juu ya Yesu, sio Mungu Roho. Wewe unakuja unaenda kitabu cha Matendo ya Mitume, unakuja unasema kudanganya Roho wa Mungu, umedanganya Mungu. Sasa nikisema roho huyu Mwankemwa, nikisema roho ya Mwankemwa inaumia. Kuna kamwenkemwa kingine kako pale kanaumia, si ni wewe? Ukidanganya roho wa Mungu, si umemdanganya Mungu mwenyewe? Ona huyu mtu. Sasa nikisema roho wa Mwankemwa nitasema mtu kamwekemwa kingine kako pale. Soma andiko tusikie.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Maliza. Mara akatupanda kutoka majini.
na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu,
Twende. Wewe soma vizuri, akaona Mungu Roho.
akamuona Roho wa Mungu,
Huyu Mwankemwa anafundisha nini?
Mungu Roho, Roho wa Mungu.
Na hapo imeandikwaje? Mimi natetea Roho wa Mungu yuko, lakini Mungu Roho hayuko. Maana Mungu hawezi kutupa Mungu mwingine, ametukataza kuwa na Mungu mwingine isipokuwa yeye. Hawezi tena kujicontradicti akatuma Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Wachana na hiyo fundisho Mwankemwa.
Wachana na hilo fundisho. Wewe ni mwalimu mzuri tena msomi, lakini utatumika ukidhani unajua kuwapoteza watu wewe. Sasa unawaambia kuna Mungu Roho. Biblia hakuna andiko hata moja Mungu Roho, ama ikasema Mungu ni Baba, Mwana, Roho. Hakuna. Paulo anasema Mungu kwetu ni mmoja tu aliye Baba. Mwanikemu anataka kusema Mungu ni Baba, Mwana, Roho na ana andiko. Ni kurukaruka tu, kurukaruka tu. Alafu anasema ati hapo Mwanzo 1:1 inatumika jina Elohimu. Elohimu. Sasa anasema hiyo jina Elohimu lina wigi, na kwa sababu lina wigi basi hao ni watu wengi. Mungu anasema katika Kutoka 7, wewe Musa nimekufanya Elohimu kwa Farao. Sasa Musa alikuwa tu Musa twigi. Musa alikuwa tu Musa twigi. Elohimu ni wigi wa nguvu, sio wigi wa nafsi. Mungu anaitwa Elohim, mwingi wa nguvu. Ndio anamfanya Musa awe Elohimu kwa Farao. Anampa nguvu zake aende kwa Farao. Si anamfanya Mungu ate Musa agawanyike agawanyike atukue tu Musa tutatu. Wachaneni na uongo bana. Msomaji, sio tumemaliza?
Mwalimu, ndio
Sasa mimi ile kitu hoja ambayo nilikuwa nimeiacha hapa, ambaye hajaiguza, ni ya kwamba nimetoa maandiko. Yesu anafundisha Mungu ni baba yangu. Hujaguza. Yesu hakuna mahali amewahi fundisha Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Wanasema ati alisema mkabatize kwa jina. Anasema si ametaja watatu. Sasa hao watatu ndio Mungu mmoja. Wapi Yesu kasema hivyo? Yesu amesema mkabatize kwa jina la Baba. Yesu ukimuuliza Baba ni nani? Anasema ni Mungu. Ukimuuliza Mwana ni nani? Anasema ni mimi. Sasa wewe unatoa 10:30. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Si ati mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema mimi na Baba. Hao ni watu wangapi? Mimi na Baba. Si tu mmoja, tu umoja. Sasa Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Akawauliza, kwa nini mnanipiga? Wewe ni mwanadamu unajifanya Mungu. Yesu katika hiyo hiyo Yohana 10:36 anauliza Wayahudi, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu hakusema mimi ni Mungu mwana. Hilo andiko kwa Biblia hakuna. Lenye ulitoa pale Yohana 11, Yohana 1:18 katika Union Version, ukisoma King James Version inasema the begotten son. Begotten son, tafuta Mwingereza yoyote akwambie kama itageuka iwe Mungu mwana. Begotten son ni mzaliwa pekee, si Mungu mwana. Hey. Unaona eh? Begotten son, search. Hebu isome hiyo Yohana 1:18 hapa hii katika King James Version inasema begotten son. Hey, haisemi Mungu mwana, hakuna kitu kama hiyo. Ndio ile hii Kiswahili iliyosomwa ndio sahihi. Ikasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, mzaliwa pekee wa Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Huyo ndiye
inasema hivi: no man has seen God at any time, the only begotten Son, begotten Son.
ndio. Maliza. The only. Sasa tafsiri Kiswahili iwe Mungu mwana hapo. Tafsiri the only begotten son. Sasa tafsiri ije Mungu mwana kama una tafsiri hii. Hey, Kiswahili ina upungufu na imetolewa kwa hiyo Kiingereza. Sasa wewe unajua Kiingereza, the only begotten son itakuwa Mungu mwana? Iwezi kuwa. Yesu wakati wowote akiwa duniani aliwauliza
Dakika 5.
wanafunzi wake, watu hunena kuwa mimi ni nani? Wengine wakakosa kujua. Yesu akawauliza, na nyinyi wa Kristo mnasema mimi ni nani? Petro akajibu swali, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kuna Mungu aliye hai na Yesu ni mwanawe. Yesu akamwambia Petro, hapo ndipo nitajenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa la Yesu limejengwa kwa jibu aliyotoa Petro. Yesu ni mwanangu mpendwa. Yesu anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio ushirika wa kanisa. Kama wewe uko kwa hii Mungu mwana, hauko kwa kanisa, ulitolewa kwa kanisa kitambo. Unagojea tu rungu. Ni ruku tu mnagojea, hakuna kitu kingine. Jikoni. Ndio naona Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana. Sasa yeye anatoa Yohana 5:20. Ati ya kwamba Yohana anasema Mungu ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Yeye aliye wa kweli. Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kiswahili ni kigumu.
Huyu Yesu ndiye anafanya tujue yeye aliye wa kweli. Sasa Yohana huyo ameandika hiyo barua, ndiyo ameandika 17:3. Yeye aliye wa kweli, Mungu wa kweli. Ni watu wawili wako hapo, kuna Yesu na kuna Mungu wa kweli. Yohana 17:3, soma usikie.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Safi. Na nani? Huyo ni mtu mmoja.
Hapana, wawili, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Utajua wangapi? Wa kwanza, wa pili. Huyu anataka kuwachanganyisha hapo. Itakuwa kisuguu kimoja cha mtu. Hakuna maandiko, ni confusion tu ambaye huyu amesoma theolojia yake ni ya kurukisha, anachukua kaandiko pale, anachukua kaandiko pale, anachukua kaandiko pale, anaweka maneno yake pu. Alafu nasikia mtu anasema haleluya. Haleluya saa ngapi? Andiko halielezwi na mtu, andiko linajieleza. Andiko kama hili utalielezaje msomaji?
Mwalimu,
Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 12 anzia 4, 5 na 6. Inaeleweka. Tokeni kwa utatu ndugu zangu. Utatu ni fundisho limekaliwa chini mwaka wa 325. Ni fundisho la Nesia limekaliwa na watu wakapitisha. Alafu mnakuja kutuletea likiaje kwa Biblia? Fundisho la kukaliwa na watu wakakula getheri wakashimba. Alafu wanasema haya tukae. Tumtafutie huyu roho, Mungu roho nafasi. Sasa tutamtafutiaje? Sasa tuseme kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Hawa wote ndio Mungu moja. Andiko kama hilo hakuna. Na kama lipo una dakika 15. Kuja ulitoe. Usikuje kutuchanganya ate oh, unajua pale Yesu alisema jina moja, alafu wanafunzi walibatiza na hilo jina moja. Sasa ina maana Paulo wakati anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo hakujua. Soma hiyo.
basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndiyo. Pana tofauti za karama. Ametajwa Mungu Roho, Roho ni yeye yu.
Basi Roho ni yeye yule.
Safi.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule
Maliza. Ametajwa Roho ni yeye, Bwana ni yeye.
yule yule.
Maliza.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Kumbe Mungu ametajwa ka, Bwana akatajwa ka, Roho ikatajwa ka.
Kando kando kando.
Huyu Mungu ametajwa kando na Paulo ni nani? Kwa sababu Bwana kando, Roho kando, kuna tofauti. Roho ni yeye yule, Bwana ni yeye yule, Mungu ni yeye yule. Anasema huyo ni Mungu, ni Baba. Paulo anasema hivyo. Alafu akasema ujuzi huu hauko katika watu wote. Ufunuo wa Yohana anasema niliona mtu amekalia kwenye kiti cha enzi na ameshika kitabu. Anauliza ni nani atafungua? Mmoja ambaye ni mwana kondoo akaja kufungua kitabu. Huyu mwana kondoo ni nani aliyekuja kufungua kitabu cha huyu amekalia kwenye kiti cha enzi? Wachaneni na fundisho la utatu.
Asante. Asante kwa hoja. Mungu mmoja ni nani kulingana na maandiko? Bila shaka wasikilizaji wamesikia na uko kwenye studio, kwenye media umesikia. Mwankemwa, nikupe dakika 15 pia, na ningewaomba wote andiko lisisomwe hewani, linukuliwe pale.
Shida moja, msomaji anachelewa na muda wetu unaenda.
Okay, basi naomba turekebishe msomaji, ni hizo lawama usibishe. Naomba tujitahidi kusoma haraka, na kama naomba niko sawa, kama tukiona linafunguliwa kwa tutastopisha ili lipatikane. Tuko pamoja? Maandiko yafanyeje? Yasomwe yote, yasomwe ili watu waweze kuandika na hoja ziweke sawa. Basi Ndacha ameongea, pitia zake tuonyeshe Mungu mmoja ni utatu. Karibu.
Asante. Ndugu zetu mnaotufuatilia huko duniani na hawa mliopo ukumbini hapa. Kwanza Ndacha amekuwa ananilaumu. Anasema sijatoa andiko linalosema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwamba huyu ni Mungu mmoja. Nimesema tatizo la Ndacha, anataka iandikwe hivi: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Kwa hiyo Ndacha anataka Biblia iseme kama anavyotaka yeye. Lakini wakati hapo hapo anasema maandiko yajieleze. Mbona hapa tumenukuu msomaji
Mwalimu
Mathayo 28:19.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe anaposema jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tena hapa alisoma mpaka ya Kiingereza. Sasa kwenye Kiingereza unaposema and is a coordination, Subordination conjunction which uses to connect two sentences which are at the same rank. Yaani ni kiunganishi kinachotumika kuunganisha sentensi zenye daraja moja. Kwamba kama watu wanavyobatizwa kwa Baba, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, hicho ndio kinachoitwa Mungu mmoja, ambao Ndacha hapa anapojaribu kuwasplit, kuachanisha, anawachanisha kana kwamba mwana hahusiki kabisa na Baba, kama ni kitu kingine. Hapana. Na nikasema imehusika kwenye ubatizo. Imehusika kwenye ubatizo. Mbona kila kitu hapo kilikuwa sawa sawa? Akasoma kwenye Kiingereza tena, akasema kwenye King James, tuliposoma ile Yohana 1:18. Tuliposoma Yohana 1:18, akasema yeye amesoma kwenye King James. Yohana 1, ngoja na sisi tuisome hapa. Naomba usimamishe kidogo, nataka kutafuta na mimi hapa. Naomba usimamishe muda wangu. Ya Yohana 1, nataka kusoma na mimi kwenye Kiingereza. Tena mimi nataka kusoma kwenye NIV. Ndio nataka kuiangalia hapo. Ya, nataka kuiangalia kwa sababu umesema tusome maandiko. Yes, ni vizuri kabisa maandiko yakasomwa. Inasema hivi, Yohana sura ya kwanza, naomba tusome pale mstari wa 18. Watazamaji wetu mnaona tunafanya hivi ni kwa sababu haikuwepo hapa. Haikuwepo hapa hii Biblia za Kiingereza, lakini otherwise tungekuwa tumeishasoma hapo. Katika subiri, nataka nifungue. Fungua yani kwenye NIV. NIV Yohana 1:18. Yeah. Yeye amesoma King James, mimi naenda na mimi kusoma NIV. Kwa nini tunasoma hivyo? Ndio maana nikakwambia kuna mwingine ana mtazamo tofauti bila kujua asili kilichosemwa pale, na mwingine akawa na mtazamo tofauti. Kama umepata, naomba niweze kuisoma Yohana 1:18, ile kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba. Huyu akasema, King James imesema is the only begotten son. Haya, tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema nini? Yeah. Wapendwa, mtuvumilie kwa sababu tunataka tuthibitishe hapa. Umeshaipata? NIV. My God. Umeipata? Sio tatu, 1:18. Inasema hivi, Ndacha alisoma King James Yohana 1:18, na mimi naenda kusoma tafsiri ya NIV. Inasema hivi, no one has ever seen God but the one and only Son who is himself God and is in closest relationship with the Father has made him known. Ametajwa mwana, lakini who himself is God. Imeanza God. No one has ever seen God. Tayari ipo. But the one and only Son who is himself God and is in closest relationship with the Father has made him known. Kwa hiyo Biblia Ndacha anakimbiliaga tu King James, hasomi na Biblia zingine. Ndio maana anaweza kapotosha watu. Kwa sababu hapo panaposema Mungu mwana ambaye naye ni Mungu, ndio pale tunaposema ni Mungu mmoja lakini aliyejifunua katika nafsi tatu. Kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana ambayo ndio hii tumesoma, alafu na Mungu Roho Mtakatifu. Matendo sura 5 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Kwa hiyo Ndacha anaposema hiyo tulishasoma. Kwa hiyo Ndacha anaposema mimi sijatoa andiko, Ndacha unanionea. Sema ni andiko nililotoa kwa sababu hujazoea kulisoma na kulielewa, ndio maana wewe hukulielewa. Akasema wewe Mwankemwa, ina maana wewe Mwankemwa ndio baba yako. Iko hivi, hata Yesu alisema Nisome Yohana 17:5.
17:5.
Yeah.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
Ehe. Ndio. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Anaposema sasa Baba, yeye ni nani? Yeye ni mwana, ambaye kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo zinaongea nafsi mbili baina ya Baba na Mwana. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Sasa asante, kumbe na msomaji ameanza kuelewa. Mwalimu wako Ndacha yeye anasema hicho kitu hamna. Kumbe tayari Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni wa milele, wote wana uungu sawa, na ndio hiki tunachosema. Ila katika utendaji, Baba anahusika kwenye uumbaji, Mwana kwenye ukombozi, na Roho Mtakatifu kwenye kutakasa na kuimarisha kanisa. Sasa akasema we Mwankemwa, wewe kwani wewe ndio Mwankemwa? Ndio, mimi ni Mwankemwa. Ndio maana ikitokea Mwankemwa hayupo, haulizwi mwingine na kuja kuulizwa mimi. Kwa nini? DNA za Mwankemwa ndio DNA hizo hizo nilizonazo mimi. Hicho Ndacha alikuwa hajui. Nikasoma akasema unaona Baba, Yesu anasema yuko kwa Baba, alafu hapa anasema yuko kwa Mwana. Ndacha hajui kwamba kila alipo Mwana na Baba yupo. Msomaji, Yohana 15:24.
Yohana 15 inasema,
15:24. Tumesema hapa ni maandiko tu. Yohana 15:24.
Yohana Mtakatifu 15:24, kama nisingelitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia.
24 anasemaje? Ndio. Sawa. Yesu ndio anaongea hivyo akiwa mwana yuko duniani. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Je, wale watu pale walikuwa namuona nani? Walikuwa namuona Yesu? Walikuwa namuona Baba? Au walikuwa namuona Yesu ambaye ndani yake kuna Baba na Mwana? Ndio maana anasema wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Kwa hiyo Baba naye yupo kwa sababu wako wote katika utendaji, ila kwa sababu zamu imefika ya mwana kwa ajili ya tendo la ukombozi, nafsi ya mwana inatokeza mbele. Ndio maana baada ya nafsi ya mwana kukamilisha ukombozi na Yesu kurudi mbinguni, Yesu tena amemleta nani? Roho Mtakatifu ambaye ndio tunaye mpaka leo. Tunaposema Mungu yupo hapa, je, Mungu yuko hapa mwili? Hapana, Mungu yuko hapa katika Roho Mtakatifu, nafsi yake ya tatu, ambacho Ndacha hataki. Na anasema hili fundisho la utatu hili ni kwa sababu tu yeye anaogopa zile namba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukizihesabu sisi kwamba hizi ni 1, 2, 3, lakini ambazo ni moja. Sio kwamba ni miungu watatu. Sasa Ndacha ndio anasema hiki kitawapoteza watu na ni ngumu kueleza. Mbona imeelezeka? Baba yuko mbia mwana huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baba namaliza hivyo, Roho Mtakatifu na anatokeza, anakuja kwa huyo mwana kukudhihirishia kwamba hawa watatu ndio Mungu mmoja. Ndacha hicho kitu hakitaki, anang'ang'ania tu yale ya kwamba Mungu ni Baba, Mungu ni Baba. Sawa. Je, ina maana ni Baba peke yake? Jibu ni kwamba hapana. Angekuwa Baba peke yake, je, huyo Baba ndio aliyesulubiwa msalabani? Katika Matendo ya Mitume 20:28 tuliosoma kwamba Mungu amelinunua kanisa kwa damu yake. Jibu ni kwamba hapana, ni Mungu Mwana ambaye ni neno aliyechukua mwili akaja akakaa kwetu. Hili neno ndilo lililotokea kwenye Mwanzo 1 ule mstari wa 3, Mungu akasema wakati wa uumbaji. Lakini Roho tayari yupo na Mungu yupo, kwa maana Baba ambaye ni muumbaji. Ndacha anang'ang'ana na hizi tatu. Yeye kazi yake tu ni kuhesabu 1, 2, 3. Alafu anasema miungu watatu. Alafu kama kawaida yake lazima awasingizie Wakatoliki. Ndacha, mimi sielewi Wakatoliki walikufanya nini. Sielewi. Kila jambo linalotokea lazima wasukumie Wakatoliki. Nimesema hivi siku zote, kila nikiongea na Ndacha, Ukatoliki jamani ni wa mwaka 313 baada ya Kristo. Haya ya kwamba mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu si ni ya karne ya kwanza wakati wa Yesu. Wakati hata kanisa Katoliki hilo Sijui upapa wa Roma haupo. Lakini habari za kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ili kudhihirisha Mungu mmoja aliyejifunua katika utatu ipo hata kabla ya Roma. Wewe kila kitu na wasukumia wa Roma, kila kitu na wasukumia wa Roma. Hey, kwa nini huongei kabla ya Roma kuwepo? Kwa nini huongei kabla hilo kanisa la Roma kuwepo? Kwa nini kila wakati unawasukumia kila kitu wa Roma? Habari ya utatu, Yesu anabatizwa wakati huo Roma ilikuwepo? Kanisa hilo la Roma lilikuwepo wakati Yesu anabatizwa? Mimi nikuombe, wewe ni mwalimu mwenzangu na ninakupenda na ninakuheshimu, lakini kuna mahali hebu nyoosha maelezo. Nikukumbushe, Ndacha, nimewahi kufanya na wewe mdahalo mwaka jana. Na ni kwenye hii Mathayo 28:19 ndipo tulipokuja kushindana. Wewe ulikuwa unaikataa lile jina. Lakini kwa sababu baada ya mdahalo ule nilikuwa naendelea kukuombea, ni wewe mwenyewe kwenye klipu zako na watazamaji nyinyi mmepitia klipu zake, anasema wako huku Bunju wanataka kwenda kubatiza watu, lakini wanasema hatutabatiza tena kwa jina la Yesu Kristo, bali tutabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na anatoa sababu, anasema tumegundua kwamba kumbe zamani tulielewa vibaya kwamba ni kubatiza kwa jina la Yesu tu, kumbe inatakiwa ubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikasema angalau tuko nusu, pamebaki pa kumalizia. Kwa hiyo msimamo uliokuwa nao mara ya kwanza baada ya kukueleza kwenye maandiko, sasa umebadilisha. Basi malizia na hapa palipobaki. Lakini ukiendelea kung'ang'ana hivyo utakuwa unajipunja mwenyewe. Kwa hiyo uliposema Musa alipoambiwa kwenye Elohim, kwa hiyo tulikuwa tu Musa twingi twingi. Hakuna hicho kitu. Kwamba kwa mujibu wa maandiko ya Biblia.
Dakika 5 zimebaki.
Asante. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Mungu Yehova aliposema, Biblia iliposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Wapendwa, Ndacha amekuwa anasema hizo theolojia zenu, kumbe ni theolojia hizo hizo zinazoweza kukufundisha kwamba ukisikia neno Elohim manake ni neno lenye wingi kwenye kutamkika, lakini lenye umoja katika maana. Hayo kwenye theolojia utaenda kujifunza Ndacha. Mimi naomba tu uende. Mbona naona wapo walimu wa Kisabato wengi tu na ambao wanakubaliana na fundisho hili kwa sababu ni la kibibilia kuliko hayo unayotoa wewe. Watakufundisha. Tumewaona kwenye mitandao. Sasa ni nini ninachotaka kumalizia? Ndacha amekuwa anasema, Mwalimu Danieli umekuja hapa dakika zako zote hujatoa. Wapi maandiko yanasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Narudia tena, usije ukasema sikusema. Nimesema hivi katika Mathayo 28:19, Yesu anasema mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina. Hilo jina ndani yake ndio kuna hizo nafsi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambalo hata wewe Ndacha mara ya kwanza ulikuwa hujaelewa kwamba watu wanatakiwa wabatiziwe hivyo, lakini sasa umeelewa. Kinachokusumbua ni jina tu, lakini mbona pale hapajasema majina, pamesema jina. Hilo jina moja ni jina gani? Ni jina la Yesu. Matendo sura 2 mstari wa 38. Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Angalia mitume walivyomuelewa Yesu. Ndio maana wakati wa mitume mpaka wamekufa hakuna tatizo lolote kuhusu habari ya utatu. Habari ya utatu ulikuja kwa walimu kama kina Ndacha karne ya pili. Na hata hiyo karne ya pili yule msomaji wa Biblia Tertullian aliwashinda kwa hoja. Kwa hiyo hata mdahalo unaorudia leo unarudia yale ya karne ya pili. Na Tertullian aliwashinda kwa maandiko. Na andiko lililokuwa kubwa ndio hili la Yesu kubatizwa, sauti inatoka mbinguni ya Baba, Roho Mtakatifu anakuja kuthibitisha, na mwana akiwa anabatizwa pale. Wale waliokuwa wapinzani wa Tertullian walishindiwa hapo. Na ndio maana hapa nikasema hata leo mjadala huo tena unaletwa na watu wachache, lakini wakati majority wameshaelewa kwamba Mungu ni Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama nilivyothibitisha kwa mujibu wa Biblia. Isipokuwa sasa Ndacha huwa anachezea simu, hasikilizi. Akija utasikia anasema hajatoa andiko na haya ninayoyasoma. Na haya ninayoyasoma. Kwa hiyo niseme hivi, wapendwa, fundisho la utatu, hilo neno utatu mtakatifu, yani liandikwe utatu mtakatifu kama anavyotaka Ndacha, kwenye Biblia halimo. Lakini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwenye Biblia limo. Je, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wanne hao? Jibu ni kwamba hapana, ni watatu.
Nimetolea mfano wa Biblia inaposema watakuwa mwili mmoja, mume na mke. Lakini huyu ni jinsi tofauti na huyu ni jinsi tofauti. Lakini ule muungano wao kupitia ndoa unawafanya wahesabike ni mwili mmoja, wakati ile ni miili miwili tofauti. Sasa Ndacha, kama wanadamu wanaweza kaunganika kwa muunganiko huo, tukaona ni mmoja lakini kumbe ni wawili, sembuse Mungu ashindwe yeye kuwa baba, alafu kukawa na mwana, kukawa na Roho Mtakatifu, wote hawa wakawa Mungu mmoja. Mbona unamshusha hadhi Mungu kiasi hicho?